Zenu. Kwa uwezo wa Mungu, kesho tunakwenda kupiga kura na tuzilinde kura zetu. Miza atangazwe kuwa diwani wa Nkungwe. Sawa? Lakini mkishamaliza tunakutana pale halmashauri, mnasubiri kumnyanyua mbunge wenu Kiza Mayeye. Kwa hiyo mimi ninawaomba kura kesho mapema, nendeni mkapige kura. Sasa hakikisheni mnamchagua Miza, mnamchagua Kiza, alafu tutaleta mabasi hapa, muingie mnipeleke Dodoma. Sasa nawapenda.
Kizama ye, kizama ye, kizama ye, kizama ye. Oh, kiza walai mama uko fiti, mimi ninakutabiria kadegezi, mwaka huu lazima utakalia kiti, japo wanaibaga kula wanafiki, hawakuwezi umetumwa na Mwenyezi.
Nkungwe oye! Sasa watu wa Nkungwe tuzungumze kitu kimoja. Mimi Nkungwe sina shaka na nyinyi, najua mnapenda mabadiliko. Najua huyu anayeamini kura zake ziko benki amekuja kuhonga vya 2,000 mbili hapa, wengine 5,000, mabalozi 25,000, si ndio? Na balozi akikufuata kwamba mpe kura Serukamba na Malaki, mwambie na mimi nataka 100,000, nataka baisikeli, alafu ndio nikapige kura. Sasa kwa hiyo hizo pesa mlizopewa nyie kuleni, ni pesa ambazo Malaki amezipata miaka 10 hakuleta chochote, ndio hizo anawarudishia. Ni pesa ambazo Serukamba amekuwa mbunge miaka 15 hajafanya chochote, anawarudishia. Kwa hiyo nyinyi akileta kuleni tumfilisi, lakini kesho kura kwa Kiza Mayeye, kura kwa Miza. Sasa Nkungwe nawapenda sana, mpelekeni Kiza bungeni tufanye mabadiliko ya kweli. Mpelekeni Miza halmashauri tuje tufanye mabadiliko ya kweli. Na nyinyi nawajua, mtendaji akileta ujinga, si mnajua kama wakati wa Jaga ni mpaka mtangaze Miza. Sasa kwa sababu ya muda, toka asubuhi nazunguka, nimezunguka Simbo yote, mitaa yote, Mungonya, Kalalangabo, Mahembe, umati umekaa unanisubiri toka asubuhi. Naomba mniruhusu niende Mahembe. Mimi nawapenda sana, Mungu awabariki sana. Pigeni kura, mnisindikize Dodoma na msindikize Miza halmashauri. Mlakoze chane.
Kizama ye, kizama ye, kizama ye, kizama ye huyo. Oh, kiza walai mama uko fiti, mimi ninakutabiria.
Sikia kina mama oye! Wanaume, tarehe 29 kesho, watake wasitake, Kiza Mayeye ndiye mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini. Sasa mimi kwanza nianze na kumshukuru Mungu aliyeumba mbingu na dunia na kila kilichopo. Sifa na utukufu ni kwake. Tumeanza kampeni, nimefanya mikutano 75. Kila siku nilikuwa jukwani, lakini Mungu wa mbinguni amenisaidia. Sikuwahi kulala, sikuwahi kuumwa, sio kwa akili yangu, ni kwa uwezo wa Mungu. Ninamshukuru, sifa na utukufu ni kwake. Na ninaamini huyu Mungu aliyenipa nguvu ya kufanya mikutano 75 bila kuchoka wala sauti kupotea. Ninaamini kabisa ndiye Mungu ambaye kesho nakwenda kumuona. Na waapia, wallahi wabillahi, kesho nampiga Serukamba kura nyingi sana. Sasa mimi leo sitahutubia sana. Mimi nimekuja kuwakumbusha tu Mahembe, Mahembe ninawapenda sana. Nyie mnajua 2020 wakati na hesabu matokeo, nilipoweka refu za Mahembe nikasema CCM hata wakaloge mwezini nitawapiga, na kweli niliwapiga, wakadhulumu haki yangu. Lakini safari hii ndio wakati wa Mwenyezi Mungu, na waapia Kiza na kuwa mbunge kesho. Sasa mimi nimekuja kuwasisitiza kwamba kesho watu wa Mahembe saa 12, vijana, kina mama, wazee, amkeni mapema taratibu. Semeni tunakwenda kuchagua kiongozi bora, na sio bora kiongozi. Tunakwenda kuchagua kiongozi kwa maslahi ya uzao wetu, na si mwingine ni Kiza Mayeye. Wala msiwe na wasiwasi. Kuna watu wanatamba eti hata Kiza Mayeye ashinde hatotangazwa. Na waapia uchaguzi huu atakayeshinda atatangazwa, na Kiza ndiyo mshindi, hata wafanye nini, Kiza Mayeye anashinda. Hivi mmeona mikutano ya Kiza Mayeye? Mpaka wana CCM wenyewe wananiombea dua Kiza Mayeye nishinde. Na ninajua kesho ushindi wangu hautakuwa wa ACT peke yake. CCM watanipa kura, Chadema watanipa kura, CUF watanipa kura, Chaumma watanipa kura. Kwa hiyo mimi nawaombeni, nilishakuja hapa nikazungumza sana vipaumbele vyangu. Leo mimi nimekuja kuwakumbusha tu kwamba naombeni siku ya kesho kwa maslahi ya uzao wetu, nendeni mkamchague Kiza Mayeye. Kiza Mayeye ubunge. Mimi sitafuti maisha kwenye ubunge. Mimi sio mfanyabiashara wa siasa. Wafanyabiashara mnawaona, hata mikutano hawafanyi, wanakusanya watu, wanawadanganya kwa 2,000 2,000. Thamani yenu sio 2,000 2,000. Thamani yenu watu wa Mahembe mpate maji ya uhakika. Thamani yenu kina mama wa Mahembe, mkienda kujifungua msibebe miseke kama mnakwenda kutoa harusi.
Hiyo ndiyo thamani yenu. Sasa hawa watu wengine wanakuja wanawakusanya sijui shuleni, wanawapa 2000 mbili, kwamba nyinyi mnanunuliwa kwa 2000. Pesa haijawahi kushinda thamani ya utu. Utu una thamani kuliko pesa, na huwezi kumnunua mwanadamu. Mnachotakiwa nyinyi ni mabadiliko ya kweli na sio kuja kudanganywa kwa 2000. Leo wanapita mabalozi wanapewa laki, wanapewa 25,000, halafu nyinyi mnapewa 2000, halafu balozi yuko bize usiku nyumba kwa nyumba, eti usimpe Kiza, usimpe Mamisho kwa sababu yeye kapewa 100,000. Mwambieni na nyinyi mnataka 100,000 na baisikeli pia. Sasa mimi ninaomba safari hii ni zamu ya wanawake, watake wasitake, Mamisho ndiye diwani wa kata. Sasa watake wasitake, Kiza Mayeye, Kiza Mayeye, na kwenda kuandika historia, mwanamke wa kwanza mbunge jimbo la Kigoma Kaskazini. Kiza Mayeye. Kwa wale wenzetu wa Biblia wanamjua Daudi na Goliati, si ndio? Kiza Mayeye ni Daudi anayekwenda kumwangusha Goliati kesho pale halmashauri. Sasa kwa hiyo mimi ninawaomba sana watu wa Mahembe, kesho tarehe 29, kwa maslahi ya Mahembe, nendeni kura ya diwani, pigeni kwa Mamisho Sefu Luyange. Sasa halafu ukija kura ya mbunge, piga kwa Kiza Mayeye. Sawa. Halafu baada ya hapo mkishazirundika, hata waweke feki, kura za Kiza Mayeye ni nyingi sana, hawataweza kuzipunguza. Na mimi niwahakikishie, kura za Kiza Mayeye zina mkono wa Mwenyezi Mungu. Mungu atazilinda, na kesho Mwenyezi Mungu anakwenda kunipa haki yangu niliyodhulumiwa 2020. Sasa ndio wakati wa Mungu. Kwa hiyo mimi sitaongea mengi sana, lakini baada ya kushinda wenzetu mikutano yao walikuwa wanaleta magari, wanapakia watu ili wapate watu, lakini Kiza Mayeye mikutano yangu yote inaitwa Pure Love. Yeah. Watu wanampenda Kiza. Kwani hapa kuna mtu ameshushwa na Yehova? Kuna mtu ameshushwa na daladala? Watu kwa sababu mnampenda Kiza Mayeye, mmeacha kazi zenu, kina mama, kina baba, watoto. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kiza Mayeye ndiye chaguo la wana Kigoma Kaskazini. Sasa baada kesho ya kushinda, tarehe 30 nikatangazwa, nikishajua ratiba ya bunge, mimi Yehova, Saratoga, Adventure zitakuja zipaki hapa, alafu kina mama, kina baba, vijana, twende Dodoma mkanisindikize kuwapa. Wataweza kweli kushindana na Mamisho? Wataweza kweli kushindana na Kiza? Mimi Mahembe nawapenda sana. Najua hata kesho nakwenda kufanya maajabu, si ndio? Wala msibabaike na 5,000 5,000 zao.
Kwamba mkutano wa mwisho nimepata baraka zenu, lakini naomba nipate baraka ya mama mzaa chema. Mama yangu sio mwanasiasa, yeye alizoea kuchoma sindano, lakini naomba mama yangu japo kwa dakika moja uje useme neno kwa watu wa Mahembe.
Mahembe safi! Wanawake mpo? Wakina baba, asanteni sana. Mimi naomba kura ya mwanangu Kiza Hussein Mayeye. Bila kusahau, naomba kura ya mwanangu mwingine Mamisho.
Mmemsikia mama Kiza? Yaani hapa amejitahidi sana, hajui vya kuongea. Sawa. Sasa mimi niseme nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Mimi Mahembe sina mengi ya kuongea, lakini kesho tukafanye maamuzi sahihi kwa maslahi ya watoto wetu, kwa maslahi ya Mahembe yetu. Kura ya udiwani kwa Mamisho Sefu Ruyange, kura ya ubunge kwa Kiza Mayeye. Alafu muone combination ya wanawake wawili, mambo tutakayokuja kufanya Mahembe. Sasa DJ, mimi nataka weka ule wimbo wa Yusu, alafu wote kwa pamoja tucheze. Lakini DJ, kabla ya kuweka mziki, mimi nataka wale wapenda haki wote tusimame kwa dakika moja, wote, kila mmoja kwa imani yake asali, amwambie Mungu, kesho tunataka ukaonekane, haki ya Mamisho ikapatikane kama diwani wa kata ya Mahembe, haki ya Kiza ikapatikane kama mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini. Naomba tusali kila mmoja kwa imani yake, atakaye sali Kiswahili, atakaye swali Kiingereza, hebu tumlilie Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu. Ewe Mungu muumba mbingu na dunia, tunakuomba siku ya kesho tusaidie ushindi, asitokee yeyote wa kudhulumu haki ya Mamisho, asitokee yeyote wa kudhulumu haki ya Kiza, na yeyote atakayetaka kudhulumu ukamwangamize, ukamteketeze, ukamtie uziwi asiweze kusikia dhulma, ukamtie upofu asiweze kuona dhulma. Mamisho akawe diwani, Kiza akawe mbunge. Mungu sikia maombi, Mungu sikia, tunakuomba, tunakulilia Mwenyezi Mungu. Kina mama kwa vijana, wazee, watoto, wote tunakulilia Mungu, tunaomba haki zetu. Watu wanatupenda, angalia upendo wa watu wote hawa. Ninaomba kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu, wewe uliumba mbingu na dunia, haujawahi kushindwa na chochote. Wewe ndiye mwenye mamlaka kuliko mamlaka zote. Tunaomba haki yetu, tunaomba ushindi wetu. Mwenyezi Mungu, pokea dua zetu. Mamisho ndiye diwani, Kiza ndiye mbunge, na hakuna wa kudhulumu haki zetu. Tumekukabidhi kura zetu Mwenyezi Mungu, wewe mweza wa vyote. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ataweza kweli kushindana na Kiza? Sasa mimi nawashukuru sana, nawapenda sana, Mungu awabariki sana. Kesho kapigeni kura, subiri Mamisho apishwe, alafu kesho kutwa tukutane pale mapema asubuhi muone Kiza Mayeye. Nawapenda, nawapenda sana. Naomba mnirudi niwaage. Mungu awabariki.